Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la 21, kipindi cha kawaida mwaka C wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Agustino, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 3 aya 7 hadi aya ya 13. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 24 aya ya 42 hadi aya ya 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angaliijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliiacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyoijua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari Injili ya siku ya leo ambayo ni mwendelezo wa kutafakari juu ya nyakati za mwisho. Ujumbe ambao Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe anatuambia ili kutuandaa na kutufanya kuwa wenye bidii na utayari kiimani katika nyakati za mwisho na kuyaelewa hasa mapenzi ya Mungu. Katika Injili ya leo tumesikia maneno kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Na Kristo anatolea mfano wa mwivi na mwenye nyumba. Huu ni mwaliko wa kuwa tayari kwa ujio wa Bwana. Lakini katika kukesha kwetu, majaribu ya mwovu hayakosekani. Ndiyo sawa na mfano wa mwivi mvamizi. Ibilisi huyavamia maisha yetu nyakati zote tunapofanya bidii za kuishi maisha ya kiimani vizuri. Sasa, ili tusianguke majaribuni, utayari ni muhimu. Kuwa macho kila saa na kila wakati kwa ulinzi mkali ni muhimu. Je, tuwe tayari katika namna gani? Ndugu zangu katika Kristo, utayari wetu uwe ni katika hali ya usafi wa moyo, wenye bidii katika sala na maisha ya utakatifu. Zaidi, tukiwa tumejivika silaha za wokovu kama anavyotufundisha Mtume Paulo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 13 hadi ya 18, ambayo inasema: Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anazidi kusisitiza juu ya maandalizi yetu na utayari wetu kwa ujio wa mwana wa Adamu, kwani hataki tupotee. Anakazia kwa kutolea mfano wa mtumwa mwaminifu na mtumwa asiye mwaminifu. Wote hawa wanawekwa katika muktadha wa kutokujua majira na nyakati ya ujio wa bwana wao. Mtumwa mwaminifu ni yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anatenda mema, akiwapa watu chakula kwa wakati, yaani anatimiza matakwa ya bwana wake kwa uaminifu. Huyu atapata thawabu. Huyu ni yule anayejua kuendana na majira na nyakati, ndiyo maana atapata thawabu na tuzo ya uadilifu kutoka kwa bwana wake. Mtumwa asiye mwaminifu ni mtapanyaji, mwonevu, hatendi haki, hula na kunywa na wenye dhambi, hayaandai maisha yake katika hali ya utakatifu. Huyu haendani na majira na nyakati, kwani hudhani bwana wake atakawia. Bwana wake ajapo saa asiyoijua atamwadhibu. Ni sawa na wale watakaoenda motoni sababu ya kushindwa kuwa waaminifu. Wapendwa katika Kristo, mara nyingi katika maisha yetu tunakuwa na dalili ama mwelekeo wa maisha kama ya mtumwa asiye mwaminifu. Mara kadhaa tunaishi tukidhani muda upo, upo wa saa tutatubu, upo wa saa tutaishi maisha ya utakatifu, upo wa saa tutasali. Hapana, muda si mali yetu. Ipo misemo fulani katika jamii zetu maarufu, mfano bado nipo nipo kwanza, tunakula ujana, ponda mali kufa kwaja. Misemo ambayo kwa namna moja ama nyingine hutupelekea kuwa na falsafa ya kuishi maisha ambayo kimsingi sio maisha ya kiadilifu, kwa lengo tu la kutimiza mapenzi yetu, raha, starehe na tafrija za dunia hii, na si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo kanisa linapomkumbuka Mtakatifu Agustino, kwa hakika tunafahamu maisha yake hasa katika ujana wake. Alikuwa ni mtu wa anasa na starehe za dunia hii, lakini baadaye katika kuongoka kwake anakiri wazi akisema, nimechelewa kukupenda ee Mungu wangu, ee ukweli wa milele, nimechelewa mno kukujua na kukupenda wewe. Neno kuchelewa linaashiria majira, muda, na hivi anakiri wazi kuwa hakumjua Mwenyezi Mungu mapema, na kama angemjua angempenda zaidi na zaidi ya wakati alipojua. Ni kwa neema ya Mungu tu Mtakatifu Agustino aliweza kuongoka. Kwa ungamo hili, Mtakatifu Agustino anaweka bayana kuwa kwa maisha yake hakuwa mtumishi mwaminifu, na hata mahali fulani alidhihaki ukweli, hasa maandiko matakatifu kama anavyoeleza katika kitabu chake kiitwacho Confession of Saint Augustine. Anapogundua anakiri alichelewa. Ukomo wa maisha yake kama ungemfika katika hali ya dhambi, angekuwa sawa na yule mtumishi asiye mwaminifu tuliyemsikia katika Injili. Ungamo lake litukumbushe kuwa tayari muda wowote, kwani maisha yetu hufika ukomo muda na saa yoyote tusiyoijua. Kesho si yetu. Aidha, kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino, tuzidi kuomba neema ya Mungu itusaidie kukaa karibu na Mungu na kugeuza mwenendo wetu na kutambua majira na nyakati. Tuimarishwe na ujumbe kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14 unaosema: Naam, tukiujua wakati, Kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Ujumbe huu wa neno la Mungu na mafundisho haya kutoka kwa Mtume Paulo ndiyo pia yalimgusa hata Mtakatifu Agustino katika safari ya uongofu wake, hasa mstari wa 13 hadi wa 14. Ujumbe huu unatangulia na kusisitiza juu ya masuala ya nyakati. Basi ndugu zangu, tuwe tayari wakati wote, tukikesha katika sala, katika maisha ya utakatifu, tukiishi imani yetu kwa uaminifu, ili saa atakapokuja Mwana wa Adamu atukute tuko tayari sawa na mtumwa yule mwaminifu, na hivyo tupate kuurithi uzima wa milele. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Keni Mfungahema wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!